Kama Wakristiano wa Embu, gojea baraka zako wakati utaruka laini ya uchungu wa kupeana. Hebu imagine huyu mzee, hii ni elfu yake 700 mnakanyaga, 780,000 ndio mnakanyaga. Huyu amevuka hiyo laini. Mimi hakuna kitu siwezi kukupea, labda figo tu, na nijue wewe ni mlevi. Hata mimi niseme kama Apostle Ng'ang'a, huwezi haribu figo yako na pombe, alafu nikuje kuambiwa na familia ati Ben, figo yako ndio imeingiana na ya hule. Hapana. Ati ndugu yako aharibu maini yote, na unamkanya, unamwambia ndugu yangu achana na pombe, utaharibu maini, alafu yote iharibike, alafu uitwe na familia ati kuja Masi, maini yako ndio inaingiana na ya Francis. Sasa mtaenda na yeye ukatwe kifua, maini kidogo awekwe. Na hamjakunywa pamoja, hajawahi kununulia, hajawahi kukugawia. Praise the name of the Lord. You know, as we wait God to fix us in his plans, we should also live in a responsible life. Praise the name of the Lord. Kama huwezi chukua nguo ambayo umevaa saa hii, upee mtu na useme nimepeana ile napenda, but lakini wacha aende nayo kwa sababu nimefunzwa hivyo. Kuna breakthrough hujawahi pata. Kama hujawahi toa viatu hivi kwa service, ameambia mtu shika, na uko hapo unangoja kanisa lijae, utatembea? Lazima mwaka huu watu wa Embu mjitolee kuvuka mpaka wa uchungu wa kupeana. Lazima. Lazima mjitolee kuruka uchungu wa kupeana. Sababu watu wengi wanapenda kupeana, lakini ila kuachilia. Na mnajua Mungu ni Mungu wa kupeana. Biblia inasema for God so loved the world that he gave. You cannot give if you don't love. So we begin with love, then you give. Kuna watu wanaweza tapenda kupeana lakini hawana upendo. Lazima upendo uanze. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Ambia mwenzako kama huna upendo huwezi peana. Mwambie lazima upendo uanze. Praise the name of the Lord. Sasa kama mimi nimeona ule mzee ambaye hana mkono nusu na nimeshikwa na upendo, ule mzee kuja, nimemuona pale, nyinyi wote mmekaa hivi mnaniangalia. Yeye nikihubiri anainua mikono yote, na wewe uko baka na yote. Yeye tu anafurahi tu, neno linamuingia. Yeah? Neno linamuingia huyu mzee. Kuja, kuja baba hapa mbele. Kuja karibu na mimi. Huyu mzee ni mzuri. Ninahubiri anainua mikono yote. Na wale wamekaa karibu na yeye, hata huyo mwenye ako na miwani hainui. Na yeye ako na zote. Huyu anafurahia Mungu na ana wetagwo atia?
Naitwa Samuel Mwendwa.
Samuel Mwendwa.
Munyithia.
Ulifanya nini mkono baba, ama nikuzaliwa hivyo?
Na thukuma watchman kundu kwitawa Kiamutuku, Kirinyaga County. 91 ithio nathamiwe imikora yandemanga muno kwatu kinuku kii kiakwa kikomete Nyeri.
Ulikuwa unafanya kazi kwa shule? Town, ulikuwa watchman. Wakora wakakuja, wakakata hii, wakakata mkono yote ikaanguka, na wakakata hii. Hii Mungu akasaidia hii kutoka. Lakini hii wakakata yote.
Lakini ilikatwa na kidole ya kwanza.
Ikaanguka. Ukijizuia wasikukate. Wakakata pia hii. Ikakaa hivi. Sasa uwezangi kufanya kazi.
Hakuna kazi nafanyanga, lakini Mungu wakati huu nilikuwa na familia, nilikuwa na bibi wangu huko Kirinyaga. Kwanza labda ako hapa, hata yeye
Bibi yako ako hapa? Labda ako hapa.
ngoja nimuite. Anaitwa Naomi Ndanavi.
Naomi ako wapi? Ndio ule.
Naomi Ndanavi.
Oh, Naomi Ndanavi. Ako hapa. Mnaishi pamoja?
Tunaishi hapa tu opposite wa hii.
Hakukuacha.
Kutoka siku hiyo hakuniwacha.
Hata vile ulikatwa mikuja mama.
Sasa bila upendo huwezi ona watu kama hawa. Si nimezunguka hapa nikihubiri watu wengi. Bila upendo huwezi ona watu kama hawa. Si ni ukweli? Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mnakujanga kanisa hapa? Oh, huyu ndiye, wewe ndio mshirika, huyu ndiye mshirika wako? Naye mzee na hukuacha huyu wakati alikatwa? Au hukuacha yeye vile alikatwa mkono?
Ĩĩ no kia mutugo.
Mlikuwa Kiamutugu. Na hukuacha yeye.
Kia mutu.
1991. Hey. 1991. Unaona hawa wa saa hii tunakatwa saa moja, anatuacha saa moja na dakika moja. Unasikia huyu mzee, angalieni hii story. There is, mimi lazima nione kitu kizuri maishani. Huyu mzee alikatwa mkono akiwa watchman Kiamutugu 1991. Na akakatwa huu mkono mwingine, mnaona vile unakaa, huwa hafanyi kazi. Na mnaona sio mchafu, ni msafi. Huyu bibi yake 1991 hakupotea,
Naitwa Guka na anaitwa Tutu.
na wamezaa ameitwa Guka na huyu anaitwa Shosho. Kwani we ni mzuri aje? Si urudi kasichana haki. Ni Mungu. Na ukasema utakaa na yeye. Guy. Ona hawa. This is a very nice story. Unajua ni kwa nini? Huyu akioa aliambia Mungu, in your plans of marriage, fix my life there. This is what I was trying to teach you, hamkuwa mnaelewa. Sasa mama, unafanyanga kazi gani juu ni wewe unaletanga chakula nyumbani?
Nendagia mbembe. Ngakombora mbembe ngangia cio ngona mutu.
Anauza mahindi, mahindi gani? O metungo. O ya kuchemusha. Anauza hapa.
Nanunua kaunga na mimi nikienda nikikutana na mtu kama ule kijana huyu Dominic
Dominic, ule Dominic naona Dominic yotokaga.
ananisaidia sana.
Sasa mnaulizanga watu hutoa mibaraka. Unaona haja kutaja. Ametaja nani? Mwenye anakutananga naye? Uliza mwenzake hujatajwa. Sasa angalia mwenzako, mwambie vuka laini ya uchungu wa kupeana. Mwambie vuka laini ya uchungu wa kupeana. Mwambie luka laini ya uchungu wa kupeana. Ni wangapi hapa wanaweza pea bwana yao chakula miaka 1991 mpaka sasa ni miaka ngapi? 33 years. Huyu amepewa chakula na mke wake for 33 years. 34 years. Ay, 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 ay. Sasa unaona hiyo miaka yote umepea huyu mzee chakula. Kila mwaka nitakuhesabia na 1000. Kila mwaka nitakuhesabia na 1000. Kwa hivyo nitampea pesa ngapi? Wapi ndongo? Wapi ndongo? Wapi ndongo? Ndongo aitwe. Kila mwaka nitakupea 1000 ya kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kila mwaka. Leo uende upike kile hujawahi kula. Nunua nyama ile hujawahi nunua. Na kama ulikuwa na mahindi uipeane watu wakule hapa leo. Eh? Where is this big man Bazu? Kila mwaka nitampea 1000. Yaani miaka 34. Unaona hawa tuko nao hawa. Ukikatwa mkono saa moja, saa moja na dakika moja, ame move on. Mwambie aharakishe. Mwambie ako wapi? Ama nani ako hapo na cash? Nitampatia dereva wangu ametoka. Kuna cash? Kuja, kuja niletee. Sasa si mko na simu? Mko na simu?
Wacha tugo, Aya, Aya, sasa si mnajua kwa ofisi ya huyu? Ndio wasisumbuliwe. Si ndio? Ndio wasisumbuliwe kuja. Haya, wacha nikuonyeshe. Ndio msipigwe hapa. Chifu alinipea warning kidogo tu. Hakujua unaona huyu msichana, huyu mrembo. Mkitoka hapa muende kwa ofisi ya huyu. Hapo kwa Kagoto Foundation. Unajua kwa ofisi yake pale town? Uende mpaka hapo. Hiyo pesa utaipata na huyu. Mtaenda na yeye. Sasa mnaweza amua awawekee mahali. Ukitaka unaenda hapo. Ndio mtabebwa na gari yenu tukitoka hapa. Si ndio? Tutaenda na nyinyi lunch. Si ndio kweli? Nyinyi hata ndio mnafaa kupewa maua kama hii muende Valentine. Yawa. Hawa wengine hata unaona wanasikia neno na wameacha nyumbani kama wametusi wa. Sasa tukitoka hapa mtaingia gari. Huko hata ile kiti ilikuwa imetayarishwa sitakalia yangu. Ni nyinyi mtakalia, mimi nitakalia plastic. Mkae hapo mkiwa wawili, mkule lunch. Alafu pesa yenu unawaongezea ngapi? Haya, huyu naye Ken amesema atawaongezea 16 ifike 50. Amesema atawaongezea, kwa hivyo mtaenda nyumbani na elfu ngapi? 50. Sio mkiweza jipanga vizuri mama, unaweza panua. Pastor Kenywa ameleta 1000, shika. Hii mtabeba, hii mwezi pigwa. Pastor Kenywa ameleta 1000. Ameona? Sasa unaona? Sasa leo mpike maini mchanganye na nyama, na hiyo nyama mkipika msipike ugali, mkule na nyama fry, mkule na nyama choma. Umeleta Watafidha shika, ameleta 1000 nyingine. Mugendi Java ameleta 4000. Shika hapo. Na ameajiri kijana yake. Pastor wetu wa Kimangaro 1000. Pastor wako wa hapa 1000. George Waya, wale wako na simu weka kwa simu ya huyu. Wale wako kwa simu. Reverend Moses kutoka ACK 1000. Brenda kutoka Wakagoto 1000. Joki Wakanambio ameongeza 5000. Reverend Kiai kutoka Chuka 2000. Senator wenu, People Senator, ameongeza 3000. Obina 1500. Chairman wetu wa Malori 1000. Brayo wa Mawe kutoka JCM Nairobi 5000. Jude wa Kagoto Foundation wakili wetu 1000. Aya, enda ulete hapo kwa gari uniletee 34,000 upatie Ken. Yeah? Haya, Ndongo na yeye dereva wangu ameongeza 2000 anatuma hapo. Mbaria Cactus Property ameweka 5000. Brian wa mpira kule Embu Sports 2000. Kijana ambaye Ken amelea anaye ametoa 1000. Mnahesabu? We mhesabu hapo. Chairman wetu hapa 1000. Huyu ni nani? Munene wa Fluxlight Electricals. Gavi Nyamakema 3000. Pastor Handsome kutoka Nyeri shilingi 500. Haya, sasa mnaona huyu ni widow na amepata mtu. Msikufe moyo. Anaitwa George, ako nchi ya Qatar. Na anamuoa akijua huyu ni mjane. Na amekuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Yes, wewe shida hapo ukisema na kamoja unakufa moyo. Huyu ni mother of beautiful two. Na ametumwa na bwana yake na 2000. Hebu imagine, na hawajaoana kabisa, wakioana ni 50. Pastor wetu ananyuki ndio hiyo pesa.
Mutugi Nyaga kutoka bai moja ECM 1000. Ehe. Muturi Vincent ndio hii pesa. Ehe. Dominic mahali unaendeaga kitu ameongeza 500. Ehe. Rosaline ndio huyo. Hata hii imewekwa hapa nikihubiri. Leta, sio zangu, ni za madhabahu. Mimi naendaga kazi. Shika hapa. Eh? Bas. Ako wapi huyu? Enda pale, enda pale, patia yeye akuhesabia, akuwekee. Utapata yote mami. Shika. Simama hapo muhesabu. Hapo. Tujue kama imebakisha kidogo ifike 100, lazima mlete ifike 100. Bwana Yesu atukuzwe. Imagine mwanaume mikono yake imekatwa na akisikia neno anainua yote, na wewe uko na mbili na huwezi inua. Hivyo ndivyo utapitwa na baraka wewe. Praise the name of the Lord. Hivyo ndio utapitwa na nini? Na baraka. Sasa kama hawajawahi kosana hiyo miaka yote wakiwa na shida hii, watakosana saa hii? Sasa muende kwa Ken wa Kagoto, mkitaka kufanya kitu katika maisha anaweza wasaidia. Si ni ukweli? Si hata mzee anaweza tafutiwa nguo, atafutiwe mahali pa kuuzia. Ken unaweza. Si ndio? Jua vile mzee atafanya. Aekewe ka kitu anaweza fanya, anapata mashilingi yake, mama naye anatafuta, jioni wanakutana. Si ndio? Ama wakae wote wawili kwa hiyo kabiashara. Si ndio Domesi, unaweza watafutia mahali. Hata hiyo mahindi uziwe hapo. Kama mama anaweza tafuta mtu apikange chapati, niwapatie vitu za kafakara za kuuza chapati. Wakaange hapo. Si ndio? Hiyo ndio inaitwa the plan of God. The practical gospel of God imeonyeshanwa through fixing in the plan of fixing yourself in the plan of God. Inua mikono sema, Mungu hata mimi vile hao walikuwa katika mpango wako, siku moja, asubuhi moja iniamkie kama imebeba mpango wako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ni wangapi wanaamini mpango wa Mungu unafanya kazi? Ni wangapi wanaamini mpango wa Mungu unafanya kazi? Aya. Zimefika? Aya, hizi ni 30 na 34,000. Haya, 16 utachukua kwa Ken. Wacha akutumie. Kwa hivyo ni kumaanisha hizo ni ngapi? Hizi 13,700.